Haya, kumekucha tena, kumekucha, kumekucha tena. Karibu sana kwenye Sanuka Nikusanue. Sasa huwezi kuamini. Mambo yashakuwa mengi, muda ushakuwa mchache. Unaamini kwamba eti Mwijaku anatuambia kuna bifu zito kati ya Marioo pamoja na Rayvanny, eti ni kwa sababu tu ya Paula? Anasema ni upumbavu kugombana kwa sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake. Mmenikwaza sana kuendekeza roho ya visasi. Sasa unakumbuka kulikuwa na bifu zito kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, na hii ilikuwa ni sababu ya Paula huyo huyo, kwa sababu Paula alikuwa ni binti wa Kajala na Kajala alikuwa na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anaona yani msanii mwenzangu, rafiki yangu ana date na mwanangu, hapana, so haki. Bifu likawa kubwa, kuvutana, yapata shika nguo kuchanika, lakini mambo ya kuenda akaisha. Lakini this time around basi bifu limehamia kwa Marioo. Marioo ni kwa mara ya kwanza sasa hivi kumuona akiwa na bifu zito na msanii mkubwa mwenzie, ndiye kumzoea ni mtu wa bifu bifu. Tunasikia Marioo yuko kwenye mahusiano na Paula, binti wa mtoto wa Kajala, na mahusiano yametaradadi kweli kupitia mitandao ya kijamii, tunaona mapicha picha yakiendelea. Sasa eti sasa hivi tunamwona Rayvanny amerudi kwa Faima, kamchora na tattoo, mambo yanaendelea vizuri. Eti tena na bifu na Marioo, kisa huyo huyo Paula. Jamani. Na ameiomba Basata Mwijaku leo na kusema, Basata, ongea na watoto watapotea kimuziki, wamejisahau na kuendekeza uasherati na visasi. Ehe, hapo ndo utajua hujui mambo mengi, alafu muda wenyewe ndo huu mchache. Ene, kuna watu wamecomment vingo, anasema kitoto chenyewe kile kimalaya jamani. He, huyu akasema tatizo una haraka sana mpaka unachapia. Sawa, huyu akasema hivi, kaka Mwijaku na wapendwa wote endeleeni kufuatilia. Sawa, wewe ndo unataka kuwachonganisha, tuliza wenge, kapige umbea huko sasa kwenye lipindi lenu. Sawa guys, sorry. Jamani na Marioo hivi unafikiri Paula anastahili kuwa na nani kwenye mahusiano? Mwijaku alichotujibu alisema kwamba hataki kuwa na mtu yoyote kwa sababu ni binti mdogo sana. Na unafikiri Paula ana umri sasa hivi wa kuendelea kuendeshwa na mahusiano mara huku msanii huyu mara huku msanii huyu, itakuwaje? I'll back to you next time. Sisi wepesi tunakupa wakati. Mimi naitwa King B, King Mimi, King Vocal. I'll back to you. Endelea kusubscribe.